Baada ya Serengeti Boys kutolewa katika michuano ya AFCON ya vijana chini ya miaka 17 kwa kufungwa michezo yote katika kundi A dhidi ya Nigeria, Uganda na Angola, baadhi ya wachezaji wa zamani wametoa maoni yao, huku wengi wakitoa suluhisho la kumaliza mwendelezo wa matokeo mabaya kwa timu za taifa za Tanzania.
Waitwe wachezaji wa zamani na viongozi wa TFF, tuwe na mikakati maalum. Hebu tuangalie kwanza wachezaji wale wa miaka 14, 15 wanapata wapi mazoezi ambaye yanaweza wakapiga mashuti miguu 40 kulia, mashuti miguu kushoto pasipokuwa na viwanja. Hili moja tatizo. Wachezaji wetu wote wamedumaa ukiangalia timu ya taifa ya vijana. Wakati wachezaji timu, vyakula vinaoza katika masoko hapa. Utaratibu hata wa kuwakuza wachezaji kwa namna ya kuwatengeneza mlo haupo. Wachezaji wamekuwa tayari wanaingia uwanjani washafungwa tayari kisaikolojia. Hawana nguvu, hawana akili na bado tunaridhika. Kwa kweli ni makosa makubwa sana, lakini la kufanya wengine hatuna nafasi ya kuweza kusemea wapi. Nasemea hapa lakini nasikilizwa. Tumesema mara ngapi? Tumesema kila siku yanaisha katika makabrasha, yanaonekana kama katuni tu. Tunaonekana kama wapuzi tu.
Cha msingi ni kwamba uongozi, matarajio ya waongozi na mafunzo ni tofauti, kwa sababu wakati ule tulikuwa na watu watoka nje, kwa mfano kama Wadron na nini, ndio waliokuwa kitu fungu. Sasa hivi makocha wetu hawaambatani na wachezaji kwa misingi ya kwamba wachezaji wanafanya vingine na makocha wanategemea vingine, hawana uchungu wa kazi wanayoifanya. Kwa hiyo jambo hilo ndio linalotuletesha matatizo na kutufanya turudi nyuma.
Na zile ahadi unajua ziliwavuruga wachezaji. Zile ahadi kwanza ziliwavuruga. Mara unaambia siku na milioni 20, siku na magari. Sasa mtoto anakuwa na concentrate vitu viwili. Nataka mimi ningekuwa ni mwanangu, ningekuwa naambia mwanangu jitahidi bwana, hebu kuna 20 hapo. Sasa watoto wana concentrate vitu vingine. Una wale wenzetu wakati sisi tukiwaahidi pesa wapate wachezaji, wenzetu walikuwa wana malengo, wanaangalia kwenda twende kuna kombe la dunia kwanza. Alafu pesa zitakuja. Kwa hiyo ungetokea tu wale watu ambao walikuwa wako karibu kuhamasisha timu kwanza ifanye vizuri, alafu baadaye pesa zinakuja. Unaona vitu viko namna hiyo, kwa sababu hawa wachezaji wote tunaona sisi tumeona wachezaji wamecheza kwenye Nigeria, Cameroon. Wewe angalia baada ya miaka 2 utawaona. Lakini sisi hawa wakati tutaona baadaye watakuja watapotea. Hawa vijana tuwaona tunaona ni wazuri, wametayarishwa na nini, wamejitahidi kutayarisha. Lakini sivyo ilivyokuwa. Mimi naomba TFF wajipange. TFF wajipange, chama cha mpira kijipange kwa sababu nafasi bado ipo. Tumepotea kwa bahati mbaya. Sasa nataka tujipange, lazima tafute njia mbadala. Wakae na wako wataalamu wengi wa mpira wa miguu wapo, wako na watu. Wajipange kama chama kina nguvu, basi watafute watu ambao wakasaidiana, kwa sababu watoto wapo. Watoto wapo, sikudanganye. Nchi kuna watoto wengi wazuri na vimo. Tunavita hivi vimo vya Kameruni vipo. Tunaviona sisi tukitembea unaviona. Kina bara kuna vikuta vimo vya Kameruni vipo, lakini unaambia lina miaka 14, ili lina miaka 13, lakini bado dogo anafundishika. Kwa hiyo naomba hivyo wajitahidi next time tusifanye makosa, tuanzie chini, tutafute wapi tunajua tunakwenda na tutapata vijana ambao tunaanza wakatangaza nchi yetu vizuri baadaye.
Tulikuwa na matumaini makubwa sana kuhusiana na timu ya gani, timu ya vijana, lakini sasa matumaini yetu yamekuwa yameanguka. Lakini kiukweli kwamba tuangalie tu wapi tulikoangukia. Tusilaumu, usilaumu ulipoangukia. Hebu angalia wapi umejikwaa. Tuangalie wataalamu, tuangalie watu, tuangalie kila kitu ambacho kipo. Hii mpira wetu uende mbele, lakini kwa staili hii ambayo ipo tu hivi kusema kwamba wewe hata timu hiyo nasikia sina hakika. Lakini ukiangalia nasikia watoto ile wacheza ile timu, mtoto baba yake mkurugenzi, baba yake sijui nani, yani watoto wakubwa wakubwa fulani hivi. Sasa hata kuanguka uwanjani hawezi, anaogopa atajichuna. Sasa kitu ambacho mimi nasema tu kwamba sasa next time tuangalie na uswazi. Umeona? Waje na uswahilini waangalie, wachukue vijana huku. Wale wale watoto tu form 6, form 5 ni matatizo. Umeelewa hicho kitu bwana? Mtu anafikiria moko next week ataanguka kweli kumkata mtu yombo. Eh? Mimi nasema kwamba baadaye huyo mwalimu au whatever na benchi lake wafundi waangalie baadaye kwamba nani anafaa katika uswahilini, waje wapeleke maanania wawakilishi katika vilabu vya uswahilini, watapata tu. Na nafikiri kwamba ni uvivu. We mwalimu unapewa jukumu la kusema kwamba utafute timu ya vijana, si ndio mwana? Umepewa karibu mwaka mzima. Usiangalie tu shule sijui ya Mgulani, sijui shule tu ya Makongo, sijui shule tu ya Mwanza, sijui Alliance, sijui nini. Usiende hivyo. Chukua watu, kusanya watu karibu 30 40, fanya interview watu 50, 60, 70, waweke pale.